Nikianza na gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele linaandika Magufuli yapaisha uwekezaji nchini, avutia wawekezaji wapya 551 ndani ya miezi 6, ni sawa na ongezeko la asilimia 20 kabla hajaingia Ikulu. Pichani anaonekana makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza na Watanzania huko Papua New Guinea baada ya kukamilisha ziara ya kikazi ya kumwakilisha Rais Dr. John Magufuli katika mkutano wa 8 kwa wakuu wa nchi za Afrika, Caribbean na Pacific. Lakini vile vile kuna habari isemayo tutaendelea kukopa ili tuendelee. Hiyo ni kauli ya waziri wa fedha Mpango. Nikiangazia gazeti Uhuru lenyewe linaandika kiama Kariakoo, magorofa 135 hatarini kuporomoshwa. Lakini vile vile kuna habari isemayo mauaji ya dada wa tajiri Arusha, mfanyakazi wa ndani anaswa. Vile vile kuna habari isemayo naibu spika hang'oki. Haya, gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele lenyewe linaandika CCM waiangukia Ukawa bungeni, lakini vile vile kuna habari isemayo msaidizi wa Kitwanga naye matatani huko bungeni. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti Jambo Leo, Zitto na Mbowe wa Mtesa Lowassa, JWTZ ya kutwa na meno ya shilingi milioni 200, ndivyo ambavyo linaandika. Lakini vile vile kuna gazeti Majira ambalo lenyewe linaandika hatimaye Rais Shein afunguka, asema Maalim Seif amekuwa akivunja sheria makusudi, haogopi, hana vifaru wala roketi za kivita. Majira pia linaandika mgomo wa wabunge wa Tinga siku ya 4. Gazeti Mtanzania, Magufuli amsukumia Zitto Ukawa. Lakini vile vile kuna habari inayosema wanawake wanene wasomi ngumu kushika mimba. Haya. Gazeti mahususi kwa michezo na burudani Champion linaandika Yanga yaongeza Mzimbabwe, lakini pia kuna gazeti jingine la Bingwa lenyewe linaandika Simba yapata mrithi wa Mafisango. Vile vile kuna habari isemayo Kamusoko aichokoza Simba. Gazeti Mtanzania ukurasa wake wa michezo linaandika Stars ya saka rekodi kwa mafarao. Lakini vile vile kuna gazeti Majira linaandika usajili wa kesi mahadhi kupelekwa CAF. Gazeti Jambo Leo katika ukurasa wake wa nyuma linaandika Komba ajitoa uchaguzi Yanga. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Alois Komba amejitoa katika kusimamia uchaguzi wa klabu ya Yanga akidai kuhusishwa na rushwa. Nipashe lenyewe katika ukurasa wake wa michezo linaandika Samatta kuiongoza Stars dhidi ya Misri leo. Gazeti Uhuru linaandika Stars kamili kuivaa Misri leo. Nimalizie na Habari Leo lenyewe linaandika Stars kufia uwanjani.